Issue ya self defense ni issue ambayo inatakiwa kuzingatiwa sana sasa hivi na masuperstar hapa Bongo. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yanaonekana kuhatarisha usalama wa hawa mastaa. Kuna video clip pia ambayo aliposti Angel Nyigu, kama kuna watu ambao walitaka kumzuru hivi na walimrushia mawe, na of course alisema kwamba atachukua hatua. Lakini pia Alikiba alionekana kuwa na pistol of course kwa ajili ya kujilinda pia kwa ajili ya usalama wake na self defense pia. Hii imekuja kutokea kwa mwanamitindo of course Calisah ambaye amekuja kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kama kuna hatari ambayo ipo karibu yake na kuna watu ambao wanamfuatilia kwa ajili ya kumdhuru, na hivyo vitu amekuja kuvizungumzia na amesema kwamba kama kuna star wa Bongo Flava kwa uchunguzi wake ambao ameufanya, kama kuna mtu ambaye anataka kumdhuru na anamfuatilia. Amekuja kuandika kwanza hii post ambayo ameiposti, amesema kwamba ni taarifa kwa umma. Ameposti na kuandika kwamba kuna kundi la watu wanne limekuwa likija nyumbani kwangu saa 9 za usiku na kujificha na magari yasiyo kwa takriban wiki 3 sasa. Sijapokea barua, simu wala wito wote toka katika kituo chochote cha polisi. Hiyo naamini hawa ni watu waovu na wana issue zao personal. Taarifa zisizo za uhakika zinasema wametumwa na msanii fulani hivi wa Bongo Flava. Sina uhakika, ila kama ni kweli basi njia sahihi zinajulikana za kufanya na sio kumtafuta mtu kisirisiri usiku wa manane, tena na magari yao private na yasiyo na namba za usajili, akimaanisha kwamba hayo magari ambayo yanamfuata hayana plate number. Ameandika, sitaki kuamini wala kukubali kama kuna mtu kwenye jeshi la polisi la Tanzania anahusika kucheza michezo hii. Nimesharipoti sehemu husika na liko chini ya sheria kwa sasa. Lengo langu la kuweka hapa ni kutoa tu taarifa kama ikitokea nimedhurika au kumdhuru mtu katika kujilinda, basi hii ndiyo sababu kuu ya kwanza, na sijawahi kuwa na rekodi ya uhalifu wala kufanya kitu kinachohusiana na hicho. Kama kuna mtu ana tatizo na Calisah, basi aende kwenye sheria na kutumia njia halali na sio kutumia watu wanaojuana na kupindisha sheria. Serikali ya sasa haiwezi kuruhusu kabisa hii kitendo. Sijapenda kusikia mlinzi wangu anahaidiwa pesa ili atoe ratiba zangu. Kwa nini wasingemwachia barua au maagizo ya mimi kwenda badala yake? Wanakaa mpaka asubuhi wakijificha. Kama kuna watu kweli wanataka kuniona, hizi ndio sehemu ambazo zinapatikana kila siku. Na ametoa hapa list ya sehemu ambazo anapatikana. Yeye ni maoneo yake ya kupoa. Ameandika gym, The Cage Upanga saa 2 usiku kila siku. Kwangu Kijitonyama saa 4 mpaka saa 6 mchana. Ofisini kwangu Makumbusho and Chol Road Masaki, Kara Beach Masaki saa 10 jioni. Kama wananitafuta kwa nia njema wapeleke barua hizo sehemu au waje wenyewe na sio usiku wa manane. Of course hii posti ambayo ameposti ina muda mchache sana ndio ameposti hii posti ambayo ametahadharisha tu na kuambia walimwengu kwamba kuna kitu ambacho kinamfuatilia, watu wengi wanamfuatilia of course, na amesema hapo kwa taarifa za chini chini ni kwamba kuna msanii wa Bongo Flava ambaye anawatuma hao watu kwa ajili ya kumfuatilia, na hao watu gari zao hazina usajili, yani plate number hazina, na unapoona gari na kufuata bila plate number hiyo ni hatari mzee. So kwa upande wa Calisah ni kitu ambacho kinaendelea kumtokea, na hii post ambayo amepost imepata comment nyingi sana. Watu wamekuja kumkejeli, wengine wakimpa pole, kama ameandikia pole sana kaka, mwanaume unahinda gym, unakaje muoga muoga, ndio kome kubwa tabwata ili upate kiki. Watu pia wanataka kuzungumza kwamba hii kitu ambacho anakifanya hapa ni kama kiki, cause Calisah amekuwa ni mtu ambaye anatafuta attention kwa vitu tofauti tofauti. Kulikuwa kuna issue pia ambayo alikuwa anamuongelea Fahyvanny kama ni mtu ambaye anamtumia picha za ajabu, and of course alisema kwamba atazivujisha, ila kwa heshima ya Rayvanny akufanya iko kitu. So anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana kuteka attention za watu ili wamfuatilie na vitu vyake viende. So kuna watu ambao wamecomment kupitia hiyo njia na wengine wakimpa pole, kama wamemwandikia sasa kila siku unashinda gym alafu unaogopa watu wanaokuja usiku, mazoezi ya nini? Watu wangetaka kudhuru wangefanya kitambo kaka, wewe unajistukia tu. Wewe huna ulinzi wa kusema mtu aanze kufuatilia ratiba zako. Ratiba gani unayo wewe mlala hoi mwenzangu bwana? Wewe acha Muhimu ishi na watu vizuri, si utoke nje upigane aishe. Haha, adui umekuta na wanyama wakali wanataka uhai wako. Adui maana yake nini? Koma nao na usituambie sisi. Wengi sana wamekuja ku comment and of course akisema kwamba yeye ni mtu ambaye anashinda gym, mtu ambaye anafanya mazoezi, so kwa hiyo issue anatakiwa pambane nayo tu na sio kuanza kuogopa na kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kama kuna watu ambao wanataka kumdhuru, kama kuna watu ambao wanataka kukatisha uhai wake, watu wakizungumza hivyo of course. Sasa hiki ni kitu ambacho tumeona kwa mastaa wengi sana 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 sasa hivi wakilalamika issue ya usalama wao, kama nilivyokuambia mwanzoni, pia issue ya Angel Nyigu. Of course kuna watu ambao walimvamia na kumrushia mawe na video ambayo aliposti, lakini sasa hivi kaifuta kupitia ukurasa wake Instagram kwa ajili ya brand na vitu kama hivyo. So issue ya usalama kwa masupastar imekuwa ni issue ambayo inatakiwa kuzingatiwa sana sasa hivi hapa Bongo. Kama kawaida tumekuwa tukiona masupastar wengi sana wa nje ya nchi wakifuatilia sana swala la usalama wao. So hiyo ni issue ambayo amekutana nayo Calisah of course sasa hivi na amefunguka, watu wamzingatie. Kama kuna jambo lolote ambalo likitokea, basi hiyo ni taarifa ambayo ameitoa siku ya leo. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo, unadhani Calisah kweli kuna watu ambao wanamfuatilia au ndio unataka tu kuchukua attention za watu kwenye mitandao ya kijamii kwa kuposti hiko kitu ambacho amekizungumzia hapo? Unaweza kuniandikia comment yako hapo, mfuatilie na vitu vyake viende. So kuna watu ambao wamecomment kupitia hiyo njia na wengine wakimpa pole kama wamemwandikia sasa kila siku unashinda gym alafu unaogopa watu wanaokuja usiku, mazoezi ya nini? Watu wangetaka kudhuru wangefanya kitambo kaka, wewe unajistukia tu. Wewe huna ulinzi wa kusema mtu aanze kufuatilia ratiba zako. Ratiba gani unayo wewe mlala hoi mwenzangu bwana? Wewe acha, muhimu ishi na watu vizuri, si utoke nje upigane aishe. Haha, adui umekuta na wanyama wakali wanataka uhai wako. Adui maana yake nini? Koma nao na usituambie sisi. Wengi sana wamekuja ku comment and of course akisema kwamba yeye ni mtu ambaye anashinda gym, mtu ambaye anafanya mazoezi, so kwa hiyo issue anatakiwa pambane nayo tu na sio kuanza kuogopa na kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kama kuna watu ambao wanataka kumdhuru, kama kuna watu ambao wanataka kukatisha uhai wake, watu wakizungumza hivyo of course. Sasa hiki ni kitu ambacho tumeona kwa mastaa wengi sana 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 sasa hivi wakilalamika issue ya usalama wao, kama nilivyokuambia mwanzoni, pia issue ya Angel Nyigu. Of course kuna watu ambao walimvamia na kumrushia mawe na video ambayo aliposti, lakini sasa hivi kaifuta kupitia ukurasa wake Instagram kwa ajili ya brand na vitu kama hivyo. So issue ya usalama kwa masupastar imekuwa ni issue ambayo inatakiwa kuzingatiwa sana sasa hivi hapa Bongo. Kama kawaida tumekuwa tukiona masupastar wengi sana wa nje ya nchi wakifuatilia sana swala la usalama wao. So hiyo ni issue ambayo amekutana nayo Calisah of course sasa hivi na amefunguka, watu wamzingatie. Kama kuna jambo lolote ambalo likitokea, basi hiyo ni taarifa ambayo ameitoa siku ya leo. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo, unadhani Calisah kweli kuna watu ambao wanamfuatilia au ndio unataka tu kuchukua attention za watu kwenye mitandao ya kijamii kwa kuposti hiko kitu ambacho amekizungumzia hapo? Unaweza kuniandikia comment yako hapo, then tukaweza kwenda sawa. And make sure una subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, sari hapa kwa habari nyingi zaidi.